Leo niko shambani kwenye kazi zangu za nje, lakini nataka kwanza ni muongelee mama huyu aliyeambulia matusi mengi kwenye mtandao wa Facebook kwa watu kusema ni miongoni mwa mpumbavu mkubwa. Hebu msikilize huyu mama kwanza na ushuhuda wake anaoelezea.
Namshukuru Mungu, mimi sikuokolewa na wale waokoaji, niliokolewa na vijana tu wa mtaani wa Kariakoo, wabeba mizigo, walikuja wakatoa mawe. Wanachoniambia walipokuja, walikuta mguu wangu unacheza kidole hivi, na wakasikia kwa mbali naimba, hakika Yesu anaishi, kwa sababu niliimba nikamwambia Yesu, usinipite Mwokozi. Hakunipita wapendwa.
Sasa kwa ufupi sana nimuongelee huyu mama kwamba wengi sana wamemshambulia huyu mama, wengi kwamba hilo ndo tatizo la walokole. Of course huyu mama naamini tu atakuwa ni imani yake kwa Mungu ni kubwa, lakini yeye ni MKKT, hata sio walokole. Lakini kwa sababu sasa ulimwengu umepoteza sana matumaini na Mungu, kwa hiyo mama wamemshambulia. Tena mimi ningekukuta unaimba kwamba usinipite Mwokozi, mimi ndo ningekushindilia kabisa. Yaani wewe watu wamekuokoa, unaanza kusema Mwokozi hajakupita. Hilo ndo tatizo la walokole. Eti MUNGU ameniokoa. Mungu amekuokoa wapi? Pumbavu kabisa wewe. Anyway, lakini nilivyoona clip ya huyu mama nikasema pana, nitajaribu kuongea na wanadamu kuhusiana na Mungu ni nini. Ni kwamba Mungu anaokoa watu kupitia wanadamu. Mungu yuko kwa wanadamu. Huwezi ukasema Mungu aliniokoa. Mungu kuokoa sio lazima ashushe malaika. Malaika wanaweza wakatumika ikiwa hawa wanadamu hawako. Ndio maana mama ameanza kwa kusema kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa mimi walioniokoa sio wale waokoaji, ila ni vijana tu wale wa mtaani wabeba mizigo. Namshukuru Mungu. Maana anamshukuru Mungu kwa ajili yao, anamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wamehusika kumuokoa, lakini watu wamemjia na jaziba nyingi. Ah bwana, yani wewe mama wewe, mimi tena ningekukuta ndio unaimba usinipite Mwokozi, mimi wewe yani ningekuacha kabisa. Sasa jiuliza, Mungu amewakosea nini wanadamu? Mungu amewakosea nini? Mungu amewakosea nini? Yaani wewe mama tu kusema namshukuru Mungu. Ah, kwa kweli kusema tu Yesu anaishi, wanadamu wamemjia juu. Wanadamu wamemjia juu. Yesu wapi? Hakuna cha Yesu. Wewe washukuru tu aliyokuokoa. Mimi ningekukuta kama wewe ndio ningekushindilia kabisa ufe. Ah, wanadamu, hivi Mungu amewakosea nini? Mungu amewakosea nini? Kiwango ambacho mtu akisema tu kwa kweli Mungu anaishi. Mungu anaishi wapi? Mungu anaishi wapi? Anaishi wapi? Wamekuokoa ya mizigo, unaanza kusema Mungu. Hilo ndio tatizo la walokole. Hilo ndio tatizo la walokole. Baada ya kusema watu waliokuokoa, wewe si anaongelea Mungu amewatumia watu. Kwani shida nini? Shida nini hapo? Sasa mimi niliona ninayo haja ya kuongea. Mungu alipookoa wana wa Israeli alimtumia Musa. Hakushusha malaika kwamba malaika Gabrieli nenda kwa Farao. Alimtumia Musa. Akamwambia Musa nenda akamwambie Farao maneno 1 2 3. Musa akaenda kumwambia Farao maneno yale, na hatimaye vitu vile vikatokea na vikafanyika. Kwa daima mwanadamu natamani sana ujue kwamba usidharau uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu upo. Ni kweli sio wote waliokufa kwenye ile ghorofa ni watu labda wenye maisha mabaya, lakini usipuuze uwepo wa Mungu. Mungu yupo, uwezo wake upo, nguvu zake zipo. Mungu yupo katika hali, katika mazingira yoyote. Do not ignore. Usipuuze tu kwamba Mungu hayuko, just ni mbwembwe tu. Hapana. Never ignore the presence of God. Usiignore hata siku moja. Utakuja kujutia kwamba niliignore, nilipuuza uwepo wa Mungu, lakini mwisho yote nimekuta kumbe Mungu yupo.
Kwa mwisho yote unaweza kukuta umekutana na mazingira ambayo yanaweza kuwa na madhara zaidi kwako. Ila nikwambie tu hivyo, Mungu anatumia watu. Alivyokuwa wana wa Israeli alimtumia Musa, mara kadhaa aliwaokoa kina Paulo. Paulo anasema kwamba mjomba wake alienda kumpa taarifa. Alipompa taarifa Paulo akasema nenda kamwambie askari fulani. Kwa hiyo Mungu daima anatumia watu. Mungu anatumia watu, na ndio maana wewe unaweza ukawa kuna mtu amekusaidia kitu fulani ukamjibu Mungu akubariki. Why? Kwa sababu yule mtu ametumiwa na Mungu. Just amini hivyo. Hata kama Mungu ni kama amekosea, lakini nadhani ni kama wanadamu hao wanaotangaza Mungu hayupo na kumtukana Mungu ni wanadamu watakaozidi kupata power zaidi, kwa sababu kuna mioyo ya wanadamu ambayo ni kama imeumizwa au kutelekezwa na Mungu, na hatimaye hapa tulipo kuna wanadamu wana hasira na Mungu, yani kama wakimkuta mahali watamfanya lolote. Lakini mimi nikwambie Mungu yupo, na kwa sababu hiyo ni vema sana uwe na namna zote za kutafuta yaweko mazingira kadha wa kadha ambayo utatafuta tu uishi sawa na makusudi ya Mungu, lakini usiishi kiholela ukiamini Mungu hayupo, ni mbwembwe, ni propaganda. Hapana, utaumia, utaumia utake usitake. Anyway, kwa machache hayo, neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi. Amen.